Ya urais aliyepita, na ukisikia jina lako ni kwamba ni kama walioshika nafasi ya kwanza na nafasi ya mwisho.
Yeah.
Nafasi ya kwanza ukisikia tunataja waliofanya vizuri, nafasi ya kwanza mpaka ya 10, kama jina lako walipo, jua wewe ni kilaza.
Yeah. Yeah.
Sasa nafasi ambao wamepita, ukianza nafasi ya urais
Kwenye nafasi ya urais aliyopita amepita Wallace Karia peke yake
bila kupingwa hiyo.
bila kupingwa. Nadhani hao wengine kuna vifungu fulani hawajaviweka sawa.
Okay.
Kuna baadhi ya sehemu hawajaweka sawa. Kwenye nafasi ya wajumbe kama
Hapo kuna ambaye kuna Ali Mayai.
ambao kuna Ali Mayai Tembele, then kuna Ali Thabit Mbingo amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10 ibara ya 3 na 10 ibara ya 4.
Ali Mayai kitu kikubwa ni okay. Na
Ali Thabit Mbingo I mean, hakufika katika usaili.
yeah. Okay.
Huyu hakufika katika usaili.
Yeah. Na 500,000 katoa.
Ya, na 500,000 yake ametoa. Mwingine ni Mbete Mshindo Msola amekosa sifa kuwa mjumbe wa kanuni ya 10 ibara ya 3 na 10 ibara ya 4 pia.
Endorsement hiyo.
Ya, mambo ya endorsement hayo. Mwingine ni Mustafa Salum Himba amekosa kwa mujibu wa kanuni ibara ya 10 ibara ya 4 na masharti ya fomu.
Okay.
Ya, alafu pia kuna Wares John Karia, huyu ndo amepita.
Tuishie hapo hapo. Nadhani hiyo ndio ilikuwa hoja kubwa ya hayo mazingira jinsi yalivyo.
Ya. Ya. Ya.
Ya mchakato umeuona?
Ya, mchakato umeona na vipengele walivyoviainisha hapa ni kweli, na wale nilizungumza hata jana, mawakili wanatakiwa wakae wasome ibara kanuni vizuri. Unajua kuna tofauti wa sheria za mpira, kanuni za mpira na sheria za kawaida hizi za kibinadamu, nini mtu amekosa hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hao walihitaji kukaa na kureview vizuri kanuni za FIFA pamoja na muongozo wote unaotaka mtu achaguliwe, mambo yanakuwa ni mengi, lakini jinsi walivyoainisha hapa ni mtu unakuwa huna kipengele wala huwezi kuuliza mtu amekosea wapi wala kapatia wapi. Nadhani ni sasa ni wakati, ukiangalia mfano wa Mshindo Msola, kama klabu aliyoitokea ilishindwa kumthibitisha, yani aliyewahi kuitumikia ilishindwa kumthibitisha kwamba huyu alishawahi kupita hapa.
Okay.
Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Yeah.
Nadhani kila mtu inabidi kwa sasa afanye majukumu yake. Yani I mean, wewe ukiwa sehemu ya TFF fanya majukumu yako, ukiwa sehemu ya kila sekta unaostahili kuwepo. Isifikie wakati tunalaumiana kwa kanuni, labda kanuni 1 2 3, kwa sababu amesema hapa mwenyekiti, mwaka 2021 tulifanya marekebisho ya kanuni.
Yeah.
Kama haya malalamiko ya sasa hamkuyaleta kipindi kile, sisi hatuwezi kuwasaidia kwa sasa kwa sababu tushaingia kwenye uchaguzi, alafu hatuwezi kuahirisha uchaguzi kwa sababu vitu vingi sana vimeshaandaliwa. Na kama una kumbukumbu nzuri, pia tunatazamwa na FIFA mpaka sasa.
Yeah.
Tunatazamwa na FIFA. Kwa hiyo kwa mazingira yanayoendelea kutokea, FIFA na CAF watakuwa na maswali mengi sana.
Of course.
Huu uchaguzi usipofanyika, CAF na FIFA wataendelea kuweka dosari kwenye mpira wetu wa Tanzania. Nadhani ifike mahala sasa kila mtu afanye sekta yake inayomuhusu. Wewe ukiwa unahusika na mpira, fanya mpira. Ukiwa unahusika na siasa, fanya siasa. Usiingize siasa kwenye mpira, kwa sababu mimi ninachokiona hapa ni watu wanataka kuleta, yani kama kweli una hoja, Karia hatakiwi kuwepo, leta hoja yako mezani. Leta hoja yako mezani isikilizwe. Na nadhani mwenyekiti ameongea vizuri, na nadhani wana sheria ambao wamebobea sana, wanajua ni nini wanafanya.
Yeah. Kwamba bana sheria za huko msizilete huku.
Msililete, kwa sababu wameshindwa kuzitetea sheria zao, wameshindwa kuzitetea na kuzilinda. Kama kweli ulikuwa na pingamizi, leta mezani tulione.
Haukatazwi.
Haukatazwi, kila mtu ana haki ya kusema, ila haki yako ikiwa kila mtu anaweza kuona kweli hili ni kosa, hilo ni jambo moja. Na tunaweza tukakaa tukaangalia kanuni inasemaje, kuna 1 2 3, tulifanyie kazi, lakini kama halina maana hatuwezi kulifanyia kazi.
Shida ni nini na Yanga? Ni kujiona special au ukubwa au furaha walionayo kwenye huu msimu?
Nadhani
Nini shida na Yanga?
unajua sakata la Wallace Karia na Young Africans halijaanza leo.
Au
Limeanza kwa muda mrefu kwa wanavoisi wao mashabiki na uongozi kwamba Wallace Karia yuko upande wa Simba.
Okay.
Yani hofu yao kubwa si Hawana sababu ya msingi. Na nadhani injinia anaweza kuwa hata angeenda hana sababu ya msingi kwa nini hawamtaki Karia.
CEO Anemtine huyo hapo aliambiwa na yeye ukienda utasikilizwa, lakini mmetuma wakili.
Yeah.
Huyu hana hata theluthi ya mamlaka kuweza kumuona,
Mmetuma wakili kwa sababu Abu lingekuwa ni pingamizi ambalo kila mtu linaweza kufikirisha watu wengi, injinia angeenda.
Au wanawaonea aibu viongozi wa TFF kuangaliana usoni hivi.
Yeah, kwa sababu tunakutana kwenye maeneo mbalimbali.
Au hizi kesi ambazo zimetokea hapa katikati, sijui kuleteana noma, mmekata fedha zetu. Muda mwingine labda ni aibu watu wanaoneana
Sasa ukisema kwenye masuala ya aibu Sasa ukisema kuogopana au aibu, ifikie wakati mpira uendeshwe kiweledi.
au kuogopana. Watu wasiogopane.
Tutacheka nje, tukifika wakati wa kazi tufanye kazi.
Yeah.
Ikifika wakati wa kazi tufanye kazi. Lakini sasa kama Young Africans hawana sababu ya msingi ni kwa nini hawamtaki Wallace Karia? Basi hilo pingamize, kwa sababu hata mwenyekiti amesema halina maana sasa.
Yeah.
Kama unakuwa huna sababu ya msingi ni kwa nini umtaki fulani? Tuliweke pembeni.
Wewe ulikuwa unatafuta labda tu kutrendi.
Ya, inawezekana tu ni ule usimba na uyanga.
Kwa
Yaani onekane mimi msimu huu ndo nimekuwa mkubwa kushinda, yani nimesikilizwa na TFF kushinda wengine
Nimezungumza sana. Lakini kusema la ukweli nadhani Yanga kuna sehemu wanafeli hasa kwenye masuala ya sheria. Lego timu imebadilika, hii timu yao ya sheria imebadilika, lakini bado kunaonekana kwenye ushauri, kupeana ushauri huku bado kuna sehemu hakuko vizuri.
sana. Bado sana, bado sana. Unajua kwenye masuala ya sheria ni mapana sana. Ukiwa unajua sheria ni moja, lakini unajua sheria za mpira.
Yeah.
Ya, wewe kama ni mtu wa sheria, ndo maana nakumbuka ni mtu wa Azam wa sheria. Kama kumbukumbu zangu haziko sijasahau, alienda kusoma. Alikuwa anajua sheria lakini akaenda kusomea pia sheria za mpira. Yaani kuna wakati tunatumia sheria za mpira ili kutuguide kwenye mambo ya kimichezo. Sasa Young Africans wamekuwa kupoteza kesi nyingi sana kwa sababu sio kwamba wanasheria wao hawajui, la hasha, lakini hawajui sheria za kimpira.
Okay.
Ikiendelea hivi, sio la Morrison, sio la mtu mwingine, watashindwa sana.
Kuna jamaa nimeona comment yake anasema yani Yanga wanavoleta mchezo hivi kwenye masuala ya sheria, kuna siku utaenda kubomoa jengo lao na wasikushtaki wa.
Ya, kwa sababu wanajua fact inakuwa hamna. Sasa kama kitu kidogo tu hichi mmeshindwa kukitetea, je, likija sakata kubwa?
Bana.